Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Tunajadili kwa kina kile kilichoafikiwa katika kongamano la kujadili mabadiliko ya tabia nchi la COP26. Baada ya shirika la hali za kibinadamu huko Afrika Kusini kutathmini chanzo cha misukosuko ya mwezi Julai nchini humo. Kisha ni vipi bara litaweza kujenga misingi ya kibiashara ya kuwezesha biashara ya ndani? Tuko mjini Durban, Afrika Kusini kukujuza. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya. Usibanduke. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu ni Hamida Abubakar. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema dunia iko katika hali mbaya mno ya mabadiliko ya tabia nchi na kwamba makubaliano yaliyoafikiwa katika kongamano la wiki mbili la COP26 lililokamilika huko Glasgow, Uingereza hayatoshi. Licha ya tamko lake, makubaliano hayo ni ya kwanza na ya kipekee kutoa mpango mahsusi wa kupunguza utegemezi duniani wa kutumia makaa ya mawe ambayo yanakadiriwa kuwa asilimia 40 ya uzalishaji wa kila mwaka wa gesi ya kaboni. Kutokana na mkataba huu, Afrika Kusini inatazamiwa kupokea dola bilioni 8.5 kutoka kwa mataifa yenye ushawishi mkubwa kama vile Marekani, Umoja wa Ulaya kusaidia nchi hiyo kuondoa kabisa utumizi wa makaa ya mawe. Vilevile katika mkutano huo mataifa maskini yaliomba ufadhili kufuatia hasara na uharibifu mkubwa ulioshuhudiwa. Mpango huu mpya hata hivyo umeahidi fedha zaidi kwa nchi zinazoendelea ili kuzisaidia kukabiliana na athari ya mabadiliko hayo, lakini ahadi hizo hazisaidii sana kupunguza ongezeko la joto la nyuzi 1.5 kama sehemu ya makubaliano. Mataifa yaliyohudhuria yatakutana tena mwaka ujao ili kujaribu kupunguza zaidi utumiaji wa gesi ya kaboni. Awali nilizungumza na Sara Nason Ngoi kutoka nchini Tanzania ambaye ni mkurugenzi mkuu katika shirika la Forum on Climate Change, na kwanza nilitaka kufahamu kile kilichojitokeza katika kongamano hilo la mabadiliko ya tabia nchi hasa katika bara la Afrika. Tumsikilize.
Tulitarajia kwanza kuona mkutano huu utakuwa una encourage masuala ya uwazi, lakini pia mkutano ambao utahamasisha ushiriki wa observers kutoka nchi za Afrika hususan mashirika ya asasi za kiraia. Lakini mkutano huu tulitarajia pia ungekuja na maamuzi ambayo yatawabana nchi zilizoendelea ambao ni wazalishaji wakubwa wa gesi joto katika kutekeleza zile commitment zao ambazo walizifanya katika kipindi cha nyuma na bado hazijatimizwa. Lakini ukiangalia mkutano huu umekuja kwa namna tofauti sana, kwamba umekuwa ni mkutano wa ahadi juu ya ahadi na sio mkutano ambao umetoa maamuzi ya kuwabana nchi ambazo zimeendelea kutekeleza kwanza zile ahadi zao ambazo bado hazijatekelezwa mpaka sasa, lakini pia namna ambavyo itawa hold accountable mataifa yaliyoendelea katika kutekeleza hizi ahadi ambazo zimefanywa kwa sasa hivi.
Ni wazi kwamba bara la Afrika ndilo linaloathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Je, kuna hela zozote ambazo zimehaidiwa kutumika na kama zipo basi zitatumika katika maeneo gani?
Ya, ni kweli kabisa. Ukiangalia ahadi ambazo zimefanywa zimeelekezwa katika nchi zinazoendelea ikiwemo Afrika katika kusaidia kujenga uhimili wa jamii za Kiafrika, lakini pia kurejesha mifumo ya ekolojia, lakini pia kupunguza madhara ambayo tayari yameshaanza kuonekana mabadiliko ya tabia nchi katika nchi za Afrika. Na ukiangalia kwa mfano Denmark, Umoja wa Ulaya, Ujerumani, US, Japani zimetenga mafungu mapya na zimeongeza pia zimedouble ahadi juu ya zile ahadi zao ambazo tayari zilitoka katika kipindi cha nyuma. Ukiangalia Hadi kuja kufanyika utekelezaji wa hizi ahadi ambazo zimefanywa mpaka sasa na zile ambazo zilikuwepo, bado nchi za Afrika zitaendelea kupoteza mali, zitaendelea kupoteza maisha, zitaendelea kupoteza bayoanuai, zitaendelea kupoteza kuwa na uharibifu mkubwa wa miundombinu pamoja na mali.
Ni wazi kwamba mabadiliko haya yameathiri dunia na pia vile vile kama tunavyozungumza kwa sasa bara la Afrika. Kipi ambacho kinafaa kufanywa hasa ili kupunguza athari hizi kuweza kuangamiza kabisa bara la Afrika? Kwa kifupi tu.
Kitu ambacho naweza nikasema kwanza tuanze na sisi wenyewe. Tuache tu kwanza kutegemea fedha kutoka nje. Tukianza na Afrika wenyewe kwanza, tuhakikishe tunaongeza kasi ya utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu kwa kuhakikisha kwamba tunaimarisha usawa wa kijinsia katika utekelezaji wa haya malengo endelevu, lakini pia kuhuisha ama kuhusisha mabadiliko ya tabia nchi katika mipango ya maendeleo ya nchi zetu kuanzia ngazi za chini kabisa, lakini kuendelea kujengea uwezo haya makundi ambayo katika hatari zaidi, kundi la wanawake, vijana, walemavu pamoja na wazee, kuhakikisha kwamba pia tunafanya miradi ile ambayo imelenga katika kuwajengea uwezo haya makundi ambayo katika hatari zaidi.
Na kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka Afrika na kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony J. Blinken anafanya ziara yake ya kwanza kusini mwa jangwa la Sahara kama mwanadiplomasia mkuu wa Washington. Blinken anatarajiwa nchini Kenya Jumatatu hii ambapo anatazamiwa kuzungumzia mgogoro wa Sudan na Ethiopia na Rais Uhuru Kenyatta. Serikali ya Marekani bado haijaweka wazi msimamo wake kuhusu vita vya Ethiopia na mapinduzi ya hivi majuzi nchini Sudan. Blinken atamaliza ziara yake kwa kuzuru Nigeria na Senegal baadaye wiki hii. Saif al-Islam Gaddafi, mtoto wa marehemu Muammar Gaddafi, ametangaza kugombea uchaguzi wa urais wa nchi hiyo mwezi ujao. Shirika la uchaguzi la Libya limesema kwamba alikuwa amewasilisha stakabadhi zake katika mji wa kusini wa Saba. Licha ya shinikizo la miaka mingi kutoka kwa shirika la Umoja wa Mataifa kuwepo kwa utawala wa kidemokrasia, uchaguzi wa Libya unakabiliwa na masuala ambayo hayajatatuliwa baada ya miaka kadhaa ya vita. Libya inatarajiwa kufanya uchaguzi wa urais mnamo Disemba 2. Tume ya haki za kibinadamu ya Afrika Kusini leo itaanza kusikiliza ili kutambua chanzo cha machafuko ya mwezi Julai huko KwaZulu Natal na Gauteng. Tume hiyo inasema machafuko hayo yalizidisha ukosefu wa usawa kati ya jamii fulani, viwango vya ukosefu wa ajira, umaskini, njaa na uhaba wa chakula. Takriban watu 350 walifariki katika ghasia zilizozuka KwaZulu Natal na Gauteng. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Tunaangazia kongamano kubwa la kibiashara barani Afrika huko Durban, Afrika Kusini. Karibu tena. Huenda ikawa umesikia kuhusu neno biashara ya ndani ya Afrika ambapo kimsingi inamaanisha mataifa ya Afrika kufanya biashara baina yao. Biashara kati ya nchi za Afrika bado iko chini ikiwa ni asilimia 2 tu kati ya mwaka 2015 na 17 kulingana na shirika la biashara la Umoja wa Mataifa UNCTAD. Linganisha hii na asilimia 67 huko Uropa. Katika miaka hivi karibuni kumekuwa na wito unaokua kwa nchi za Afrika kuongeza biashara kati yao wenyewe. Mkataba mpya wa biashara huru wa bara la Afrika uliozinduliwa hivi karibuni ambao ulianza kutumika Januari unaahidi kubadilisha hali hii kwa kuunda soko moja la bidhaa na huduma katika bara zima na kufungua soko la zaidi ya watu bilioni 1.2. Lakini ni kwa jinsi gani biashara ya ndani ya Afrika inaweza kuimarishwa? Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo wajumbe watajadili wiki hii mjini Durban, Afrika Kusini, katika maonyesho ya biashara ya ndani ya Afrika. Kwa sasa naungana naye Lines Mwashigadi kutoka Durban, Afrika Kusini. Lines, habari ya saa hizi na kipi kinachoendelea nchini Afrika Kusini?
Shukran sana Hamida, kama ulivyosema ni kwamba ni kongamano kubwa kufanyika barani Afrika, ni kongamano la pili ambalo linafanyika katika sehemu hii. Ni nini kinachotazamiwa zaidi? Kinachotazamiwa ni wadau vile vile washirika mbalimbali katika sekta ya biashara, nyanja mbalimbali kando na za biashara, ni kuweza kujadili jinsi ya kuondoa vikwazo ili kuweza kuboresha biashara Ndani barani Afrika, na ikizingatiwa kwamba kongamano hili linafanyika wakati ambapo mataifa mengi barani Afrika ambapo yameweza kuinua vikwazo vya biashara kutokana na uviko 19, kutembea na nini na nini.
Kidogo nione swali la
Kwa hivyo wale ambao walio hapa ndani, wafanyabiashara, wale ambao wameweza kuweka kazi zao hapo, wanatazamia kikubwa ni kuweza kufungua nafasi za kufanya biashara katika mataifa ya barani Afrika na kuweza kupokea nafasi za uwekezaji na vile vile kuweza kujifunza.
Lines, unaona kwamba katika kongamano hilo kitakachozungumziwa ni kuhusu vijana kuja na njia ama uwezo wa kufanya biashara mbalimbali za kisasa ili kuweza kujidumisha na kujiendeleza zaidi katika masuala ya kibiashara.
Kweli kabisa unavyosema Hamida ni ukweli. Kongamano hili litaangazia hayo na mengine mengi, manake barobaro ndio wanaojumuisha asilimia kubwa ya watu barani Afrika. Kwa hiyo lazima waangaziwe, manake wapate hizi ajira ili kutokana na biashara ambazo wanaweza kuzifanya. Kwa hivyo kando na kuondoa vikwazo, kikubwa ni barobaro waweze kupata mafunzo jinsi ya kuvutia uwekezaji katika namna ama biashara ambazo wapo nazo. Kwa hiyo kikubwa watakuwa wakiangazia hilo, biashara, vijana wanaweza panua vipi wigo wao na kuweza kuvutia uwekezaji.
Unaona kipi kitakacho tarajia katika azimio la kibiashara?
Na kando na kuzungumzia swala kubwa ambalo ni kupunguza vizuizi vya kufanya biashara katika mataifa ya bara Afrika, nadhani kile ambacho kitapewa kipaumbele ni jinsi nafasi za biashara zinavyoweza kujitokeza katika mataifa haya. Kando na kwamba tunao barobaro wengi, tunao watu wabunifu barani Afrika, lakini jinsi ya kujenga mahusiano ili biashara ambazo labda ziko Afrika Kusini zinaweza kupata uwekezaji ama vile vile kuweza kupanua wigo wake katika mataifa mengine ya ukanda wa Afrika Mashariki, na kando na hayo labda mataifa yaliyo magharibi mwa Afrika. Kwa hiyo kando na kupunguza vikwazo, nadhani kikubwa ni kuongeza nafasi za uwekezaji, kupanua wigo wa biashara na kujenga mahusiano katika wafanyabiashara ambao wapo katika maonyesho hayo, na vile vile labda katika matamasha ama makongamano ambayo yatakayofuata kando na hili.
Naam, asante sana Lines. Ni Lines Mwashigadi akitupatia tathmini kamili katika maonyesho ya biashara yanayofanyika nchini Afrika Kusini. Sasa iwapo ilikupita, serikali ya Afrika Kusini imetangaza kutomuunga mkono mwanadada anayewakilisha taifa hilo katika mashindano ya urembo ya Miss Universe baada ya habari kuwa shindano hilo litafanyika nchini Israel. Imesema kuwa ukatili uliofanywa na Israel dhidi ya Palestina unaonekana wazi, hivyo hawawezi kujihusisha na shindano hilo. Halafu mvulana mwenye umri wa miaka 9 ni mmoja waliyepoteza fahamu baada ya umati wa watu kuongezeka kwenye tamasha la Astroworld huko Houston, Texas, amefariki. Ndiye kijana huyo ndiye mwenye umri mdogo zaidi kati ya washiriki 10 waliofariki kwenye tamasha la rapper Travis Scott. Jina langu ni Hamida Abubakar, hadi wakati mwingine, kwa heri.